Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ikiwa ni mchezo wa Vodacom Premier League, ambapo mchezo huu umeweza kukutanisha kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, ambapo mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kushambulia sana, lakini hawakubahatika kupata bao. Lakini katika kipindi cha pili tuweza kumshuhudia mchezaji Abdulaziz Makame wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo aliweza kupewa red card baada ya kuingia kumchezea rafu mchezaji Shomari Kapombe. Lakini katika kipindi cha pili kocha Thierry Hitimana akaamua kumpumzisha mchezaji John Raphael Bocco na kuingia Meddie Kagere. Msako ukawa mkali katika lango la timu ya soka ya Namungo, ambapo katika dakika ya 92 tuweza kushuhudia Ibrahim Ajibu Migombe kwa mara ya kwanza aliweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Siku ya leo ameweza kuonyesha kwamba ana umuhimu ndani ya kikosi cha Simba, ambapo Ibrahim Ajibu aliweza kuchezewa rafu na Haruna Shamte, kisha akamwanzishia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, na Hussein Tshabalala akaweza kupiga cross safi, kisha mchezaji Meddie Kagere MK14 akadhihirisha kwamba yeye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, akapasia goli. Na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Simba imefanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Mchezo ulikuwa ni mgumu, mechi ilikuwa tafu, lakini Simba ndio hivyo ameweza kuchukua alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo Simba waliweza kuchezewa rafu nyingi sana na kikosi cha timu ya soka ya Namungo, lakini kwa upande mwingine ukomavu wa wachezaji wa Simba ukaisaidia Simba kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha Namungo, ambapo kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo golini basi alikuwa ni golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, 4 Joshua Nyango, 5 Kennedy Juma, 6 Mkude, 7 Muilu, 8 Bwalya, 9 Bocco, 10 Kibu, 11 Morrison, ambapo mchezaji anayefahamika kwa jina Morrison aliweza kutoka na kumpisha Ibrahim Ajibu, huku mchezaji anayefahamika kwa jina John Bocco aliweza kutoka na kumpisha Meddie Kagere, na mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf Mwilu aliweza kutoka na kumpisha mchezaji Duncan Nyoni. Siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kupambana na kufanikiwa kuondoka na alama tatu. Kwa sasa wanakuwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo mitatu huku wakisare michezo miwili, wana alama 11, ambapo alama hizi zinawafanya Simba Sports Club kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.